Wananchi wa kijiji cha Chibingo kwenye kata ya Nyamigota wilaya ya Geita wamejitolea kusaidia ujenzi wa shule mpya ya sekondari katika kijiji hicho. Ujenzi huu, mtazamaji, unafanywa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 5 na unalenga kuboresha miundombinu ya elimu. Joel Maduka ana undani wa taarifa hiyo.
Wananchi hao ambao wamejitokeza kwa wingi wamedai kuguswa na kasi ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imeendelea kujenga miundombinu ya elimu na kuboresha mazingira salama ya upatikanaji wa elimu.
Sababu tangu nizaliwe mpaka nimefika hapa ndani ya kijiji cha Chibingo nilikuwa sijapata sekondari ya nyumbani. Leo tunasafisha hapa kwa ajili ya kupata sekondari. Mama Samia ametujali, tumepata sekondari imejengwa tena bila nguvu ya mwananchi. Kwa hiyo tumeona yani tumuunge nguvu, tuje tuseke, tufanyeje? Yani hapa tumejaa raha msale, yani hapa nimenenepa nasikia.
Tumekuwa tukiteseka na kuhangaika, watoto wetu wakifaulu wanaenda kwenye sekondari za mbali, hatimaye hata nauli zilikuwa ni shida, na wengine tulishindwa kuwasomesha kwa sababu ya miundombinu, na hatimaye hata vipato vilikuwa ni duni. Lakini sasa hivi tutasomesha watoto wetu vijiji jirani, kata jirani, shule imekuwa karibu. Kwa hiyo naamini kwamba watu ambao tulikuwa tunatarajia kwenda kusomea Arusha, Mbeya, Mara, leo hii tutaanza kusomea hapa hapa Chibingo ambayo ni kata ya Nyamigota.
Shule hii ya sekondari itasaidia sana kupunguza changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata elimu. Pia itajumuisha mafunzo ya ufundi, kilimo, michezo ili kuwawezesha vijana wanaohitimu kuwa na ujuzi wa kujitegemea.
Wamekosa muda wa kutoa shukrani, lakini wangekuwepo na wao wangetoa shukrani, maana kilio chao ni cha muda mrefu. Wamelilia shule, wameteseka kwa safari ndefu za kwenda na kurudi, wanatoka huko wamechoka, hawawezi kila kazi. Mzazi unatamani umtume, lakini unarudi barabarani na angalia barabara linakuchosha. Tunashangilia, tuna furaha, tuna raha moyoni. Ndio maana watu wote tumejitosa kuja hapa kufanya kazi hii. Hata angesema tufanye nini, tungefanya leo hii, maana watu wote tuna raha, tuna furaha.
Mtendaji wa kata ya Nyamigota Kazimiri Marindi ameelezea kuwa miundombinu ya awali inayojengwa ni pamoja na madarasa, ofisi za walimu na maabara, huku akielezea ukamilikaji wa mradi huo.
Tutaanza kujenga kwa muda wa siku 60. Maana yake tunatarajia kufikia tarehe 31 mwezi wa 11 tuwe tumekamilisha ujenzi wa miundombinu hii. Tunategemea kuendelea kupata fedha kwa ajili ya kujenga maabara, kujenga mabweni pamoja na kujenga uzio wa shule hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwakumbuka wananchi wa kata ya Nyamigota, hususan wananchi wa Chibingo ambao walikuwa na kilio cha muda mrefu. Watoto wao walikuwa wanaenda kusoma shule za mbali, wamekuwa wakipata ajali barabarani kwa kugongwa na magari, wengine kudondoka na baiskeli.
Jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya elimu inafikishwa katika maeneo mbalimbali, hususan maeneo ya vijijini, ili kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Mtanzania anapata ile elimu stahiki. Na hapa nyuma yangu ukiwatazama ni wananchi wa kijiji hiki cha Chibingo ambao wamejitokeza kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari ambayo shule hii inajengwa kwa fedha za serikali kuu. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel na taarifa hiyo ya mwanahabari wetu mtazamaji kutoka mkoani Geita. Mama mmoja mkazi wa Kibaha mkoani Pwani amelazimika kuhama eneo lake la kuishi yeye pamoja na mwanaye, na hii inafuatia vitisho anavyovipata kutoka kwa mwanamume mmoja ambaye alidaiwa kumlawiti mtoto wa kiume wa mama huyo na kukamatwa na jeshi la polisi kisha kuachiwa kwa dhamana, hali iliyomfanya mtu huyo kurejea mtaani na kuanza kutoa vitisho kwa familia ya muhanga. Undani wa taarifa hii tunaungana na Goodluck Msola.
Mama huyo ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu za kiusalama, akizungumza na wanahabari amesema amelazimika kukimbia Kibaha na kuja kuishi jijini Dar es Salaam kwa ndugu yake kufuatia vitisho, hasa baada ya kuripoti polisi juu ya kitendo cha kulawitiwa kwa mwanaye wa kiume mwenye umri wa miaka 12.
Kabidi nimpigie diwani, nikaongea naye. Akaniambia mimi saa hizi niko hapa kwenye kikao, hebu ngoja nikupe namba ya mtendaji utaongea naye ili akusaidie. Kanipa namba ya mtendaji, kampigia mtendaji. Nikamwambia mtendaji, mimi nimepata tatizo na mtoto wangu na mazingira tunayoishi huku nadhani unayafahamu, tuko mwishoni huku maporini, Alafu kipande kile cha pale kwetu wanaume wengi wanafanya kazi mjini, sana sana ni wanawake tu na nyumba ziko ni chache. Na huyu mtuhumiwa tumeshapelekana polisi na kawekewa mzamana karudi. Usalama wangu na mtoto wangu hata anavyokwenda shule inakuwaje? Mtendaji akaniambia, mama, inatakiwa umshike mtoto wako mkono, mpeleke shule, ikifika muda nenda kamrudishe. Nikamwambia mimi hapa nilipo ni mama mtu mzima na ni mtoto wa kike, hata nikikutana na kijana wa miaka 18 tu akanivimbishia kifua, mimi nitawezana naye? Akaniambia, kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Tukutafutia askari aje na bunduki au anakuja kukulinda hapo nyumbani kwako? Mlinde mtoto wako na wewe jilinde. Nikamwambia haya, asante, nashukuru. Kwa kweli niliona usalama ni mdogo na mazingira ninayoishi na maisha yangu, niliamua kuondoka kule, nikaja kwa mdogo wangu huko.
Hata hivyo, akielezea mkasa wa kulawitiwa kwa mwanaye huyo, mama huyo amesema tukio hilo limetendwa na rafiki wa mume wake ambaye anadaiwa kulifanya katika maeneo ya mtaa Mchangani, Kibaha mkoani Pwani, na hivyo kupelekea kumharibu kiafya mtoto wake anayesoma darasa la 5 Kibaha mkoani Pwani.
Huyo mtoto hakusema yeye, nilifanya kugundua mimi mwenyewe baada ya kuona mtoto anazofika, chakula hali, mdomo unamkauka, alafu sio mtu wa kukaa sana, ni wa kulala tu ovyo. Ilifika siku ya Jumapili tarehe 11 usiku saa 3 tumelala na wasikia mtoto anatoa ushuzi ya ajabu. Nikashtuka kwa sababu tatizo hili kule kwetu Msangani ni kubwa na linaendelea, watoto wanafanyiwa vibaya wengi. Kwa hiyo lile swala likawa limenipa hofu kidogo. Ndipo nilipomwamsha mwanangu usingizini, nikamuuliza, we vipi, mbona unajamba jamba? Akaniambia hapana mama. Nikamwambia hapana, niambie ukweli. Akaniambia hakuna mama. Nikamwambia hebu vua nguo. Mtoto alivyovua nguo, nilivyomkagua kweli niliona mtoto kaharibika. Nikamwambia naomba uniambie ukweli. Mtoto akawa anaogopa. Nikachukua fimbo, nimtandika fimbo mbili. Akasema mama, nasema ukweli, lakini mama yangu utanikosa mwanao, nitakufa mimi. Nikamwambia unakufa na nini mama? Nikisema ukweli mimi nakufa. Nikamwambia niambie ukweli mwanangu, huwezi kufa, mimi ndo mama yako, kama kufa tutakufa wote, niambie ukweli. Mtoto ndipo alianza kunielezea.
TV Habari imezungumza na mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa jinsia nchini TGNP Lilian Liundi, ambao ndio wamemchukua mama huyo kufuatia kufika na kuomba msaada, ambapo wanaendelea na zoezi la kumsaidia kisaikolojia pamoja na msaada wa kisheria.
Kwa watu ambao wanafanya huu ukatili, kiukweli, kwanza inatakiwa kesi hizi zifanywe kwa uharaka zaidi, yani ziwe na uharaka kwamba zisichukue muda mrefu. Lakini vile vile inasikitisha sana, unakuta mtu kama leo tumekutana na mama mmoja amekuja hapa ofisini, anasema kwamba mtoto wake alibakwa, amelawitiwa na ameshitaki, alafu sasa huyo ambaye ni amefanya hivyo vitendo yuko nje kwa dhamana, alafu anamtishia. Sasa hivi vitu pia vinaleta madhara makubwa sana. Huyu mama amekuja anatetemeka, yani tumempeleka huko kwenye wanasheria ili wakamsaidia. Yani amekuja ana huzuni. Angalia vitendo kama hivi. Kwa mtu kama huyo anatokaje? Anatakiwa akae ndani na kesi ifanyike haraka haraka, ahukumiwe hukumu yake, na kama ni miaka 30 akae miaka yake 30, kama ni kifungo cha maisha akae kifungo cha maisha.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Zaidi ya watu 1000 katika chuo cha elimu ya biashara CBE Mbeya wanatarajia kuondokana na adha waliokuwa wanaipata kutokana na uwepo wa mazingira hatarishi ya upatikanaji wa chakula safi kwa wanafunzi na walimu katika chuo hicho. Taarifa ya Daniel Smelta kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na mkuu wa chuo cha elimu ya biashara Mbeya CBE Tumaini Jeremia mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya wakati wa kukagua jengo hilo litakaotumika kama bwalo la chakula kwa wanafunzi na watumishi wa eneo hilo.
Hapa tuna wanafunzi mpaka sasa wanafunzi 957, lakini pia wafanyakazi 50. Kwa hiyo zaidi ya watu 1000 wanahitaji huduma kwa siku moja, kitu ambacho kidogo ni kigumu kwa watoa huduma wa kawaida. Kwa hiyo tunategemea kwamba huyu atakayepewa nafasi ya kutoa huduma hapa ataweza kulisha jamii nzima hiyo ya wana CBE pamoja na watu wa nje pia ambao wanazunguka eneo hili.
Zamani ilikuwa ni adha kidogo, wafanyakazi tunalazimika kwenda mpaka mjini kwa ajili ya kupata huduma ya chakula.
Huu mradi ulianza tarehe 3 mwezi wa 4 2023, ambao ulikuwa ni mradi wa miezi 9, ukamalizika tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2023. Mpaka sasa huu mradi umegharimu shilingi milioni 228,749,000.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema kuwa uwepo wa bwalo hilo utasaidia upatikanaji wa chakula salama kwa watumiaji wa huduma hiyo, ikiwa ni pamoja na kurahisisha wanafunzi kupata muda mwingi wa kujisomea.
Kwanza kabisa niwashukuru sana wananchi wa eneo hili la Iganzo kwa sababu walitoa eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa hiki chuo ili wanafunzi waweze kusoma kwenye mazingira rafiki kwenye chuo hiki, wakiondoka kwenye eneo ambalo lilikuwa sio rafiki. Kwa kwanza tuwashukuru sana wananchi wa eneo hili. Lakini la pili, nimpongeze sana ambaye mkuu wa kampasi hii ambaye Bwana Tairo, kwa kweli amekuwa mbunifu sana. Kwa sababu mwanzo hapa tulikuwa tumeanza lile jengo lile pale la mwanzo, tumekamilisha lile, lakini amejiongeza kupitia mapato ya ndani, wamejenga tena restaurant kwa ajili ya wanafunzi ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu kutoka hapa mpaka mjini zaidi ya kilomita 3, 4, 5. Maana yake walikuwa wanakwenda kufuata huduma ya chakula.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Iganzo Daniel Mwanjoka pamoja na baadhi ya wananchi wamezungumzia umuhimu wa chuo hicho.
Leo tunajivunia kuwa na chuo hiki kwamba ndani ya miaka mitano, miaka mitatu minne hii ya Mheshimiwa Rais kwenye kata yetu ya Iganzo, moja ya mafanikio tuliyopata ni hiki chuo. Naomba niwaase wananchi wa kata ya Iganzo kwamba chuo hiki kipo kwa ajili yetu.
Wajasiriamali tunafaidika kwa sababu wanachuo hao wametoka mikoa mbalimbali, tunao mtaani kwetu. Kwa hiyo kiuchumi kuna mabadiliko makubwa kwa sababu biashara zinakuwa na mzunguko mkubwa kutokana na population.
Nikushukuru sana Daniel na taarifa hiyo kutoka mkoani Mbeya. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Uko nami Scholastica Mazula. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea kwa ajili ya kuziangazia habari za kimataifa. Endelea kwa nasi na nikusihi usiondoke.